Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kwa mara nyingine tena tunakutana tena hapa kukuletea zile stori zote kali ambazo zipo on top kwenye mitandao ya kijamii. Na kama unakumbuka siku za hivi karibuni kuanzia juzi juzi kati hapa kulikuwa kuna story ambazo zinaendelea kuhusiana na wasanii wetu kuhusishwa ama tuhuma za kuibiana mara mabit, mara nyimbo, mara nini. Kulikuwa kuna hizo tuhuma zilikuwa nyingi nyingi sana. Na moja kati ya tuhuma ambayo ilikuwepo ni ile issue ya Harmonize kufungiwa ama kutolewa ngoma yake ya Uno kwenye mtandao wa YouTube, na baada ya Magix Enga kusema kwamba ile biti ambayo ilikuwemo kule basi ni biti ya kwake, kwa imechukuliwa ama wameiba, kwa akaamua kutoa ile ngoma kwenye mtandao wa YouTube na kitu kama hicho. Na sasa bwana, sasa hivi kitu ambacho kinaendelea pia ni kwamba kama ambavyo unajua ama ufahamu ni kwamba Rayvanny ametoa ngoma yake Anaogopa ambayo ameiposti kwenye YouTube, ameweka YouTube hiyo ngoma, na ni ngoma ambayo ina siku 3 tangu itoke na mpaka sasa hivi imepata views 852,000 na kitu kwa na ipo number 1 on trending. Sasa kupitia hicho ambacho kimetokea kwenye hiyo ngoma na hivyo Rayvanny ameposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram na akawa ameandika kitu ambacho kinasema number 1 song, afu akaandika hashtag Tanzania. Na kama ambavyo unafahamu ni kwamba kuna story ambazo zinaendelea na ni story ambayo ilikuwa ikimhusisha moja kati ya wasanii chipukizi. Alikuwa anasema kwamba hiyo ngoma ya Naogopa ilikuwa ni ya kwake, kwa hiyo Rayvanny ameichukua kwake. Na ukizingatia kwamba kwenye mtandao wa YouTube ukiangalia hiyo ngoma ya Naogopa kwa huyo kaka ni tangu mwaka jana imepostia, aliipandisha tangu mwaka jana 2018 mwezi wa 7 ndo aliipandisha hiyo nyimbo. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinalalamikwa ama alikuwa akilalamika sana na kusema kwamba Rayvanny ameiba hiyo ngoma yake, ameichukua. Sasa Bongo5 hawakusita, moja kwa moja akamtafuta na kupiga naye story. Na kabla ya kumtafuta huyo jamaa tulimtafuta kwanza Rayvanny, na kitu ambacho alikisema ni kwamba yeye hajachukua ngoma ya mtu, hiyo ngoma ni ya kwake. Na baada ya kupiga story pia na yule kaka alisema kitu ambacho kinasema, alisema kwamba yeye na Rayvanny ni marafiki pia wa muda mrefu sana, na kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Bongo5 basi utakuwa umeiona ile interview. Amesema kwamba yeye na Rayvanny walikuwa ni marafiki kipindi hicho bado hajatoka, na katika harakati za kuhasohaso basi Rayvanny alitunga hiyo ngoma ya Naogopa na alikuwa kama ameipotezea fulani hivi, yani kama hana habari nayo. Unajua ile kama unakuta mtu una ngoma nyingi afu umeziweka ndani kama vile una kazi nazo nyingine. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo Rayvanny aliweza kuitunga kipindi hicho, walikuwa na ushikaji fulani hivi. Kwa hiyo baada ya Rayvanny kutunga hiyo ngoma, lakini hakuwa amerekodi wala kuonyesha kwamba na uhitaji nayo, basi huyu kaka mwenyewe amethibitisha na kusema kwamba aliamua tu kuchukua hiyo ngoma na kuimba na kurekodi video na kila kitu akapandisha. Kwa hiyo amesema kwamba ile ngoma Rayvanny hajaiba, ila yeye ndo aliichukua kwa Rayvanny bila kumpa taarifa na akawa ameipandisha. Kwa hiyo amethibitisha hilo, ukizingatia kwamba mwanzo kulikuwa kuna tuhuma za kwamba Rayvanny kaiba nyimbo. Hizo ni tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa sana, lakini baada ya kufanywa interview ile kaka akasema kwamba ile nyimbo Rayvanny hajaiba. Amini yeye ndo kaichukua kwa Rayvanny. Rayvanny baada alikuwa hana habari nayo, basi akaamua tu kuiweka na akaiweka pembeni. Yeye kaka akaamua tu kuifanyia video na kuirekodi kitu kama hicho. Sasa bwana, sasa kulingana na yote ambayo yanaendelea siku ya leo, Rayvanny ameweza kupost hiyo video, kiclip cha hiyo video kidogo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Afu akawa ameandika kitu ambacho kinasema number 1 song hashtag Tanzania, akaweka bendera za Tanzania, akasema and Kenya, akaweka na bendera za Kenya. Alafu akasema kwamba eti wangapi wanaopenda wimbo huu, akaweka hashtag naogopa. Sasa kwenye hicho ambacho amekiposti na hii caption yake, Diamond the owner of WCB Wasafi alicomment na kitu ambacho alikisema ni kwamba nyimbo ya dogo hiyo usione kama umetukalisha wakati umeiba. Rayvanny akacheka, alafu akamtagi Diamond, alafu akasema si kama baba lao tu, sema kuna vitu vinaboa. Hicho ni kitu ambacho alikiandika Rayvanny.
Baadaye Diamond akasema, akacheka afu akasema sana. Na kama unakumbuka pia hivi juzi kati baada ya mini ya ngoma ya Balao kutoka, kulikuwa kuna story pia ambazo zilikuwa zikisambana kusema kwamba hiyo ngoma Diamond ameiba kwa mwanakaka ambaye anaitwa Neymar from Nigeria. Ni ngoma yake alishai kuitoa na hivyo, kwa hiyo Diamond pia ameichukua. Kwa hiyo kumekuwa kuna tetesi nyingi sana kuhusiana na swala zima la ngoma kukopiwa, WCB kuwa wanaiba nyimbo, ngoma za watu kama ya Rayvanny, lakini limewekwa sawa ngoma ya Baba Lao, I mean, na ngoma nyingine nyingi tu zinatokea. Lakini pia ni swala ambalo pia hapa Tanzania sasa hivi limekuja, yani limekuja kwa kasi hasa kwa kipindi hiki cha kufunga mwaka. Ukizingatia pia hata ngoma ya Uno ilifungiwa, I mean ilitolewa YouTube, kwa sababu yule Magix Enga alikuwa anasema kwamba ile ngoma beat iliyotumika ni ya kwake na vitu kama hivyo. Sasa kupitia hii conversation ambayo ipo hapa, I mean hizi comment ambazo Diamond na Rayvanny walikuwa wakichati hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiki hapa. Wewe unafikiri, dondosha comment yako hapo chini utuambie nini unafikiria kwa upande wako. Kwenye akili yako sasa hivi unawaza ni nini? Walikuwa wanaambiana kweli, ilikuwa ni serious ama ni vitu kama utani tu au vipi? Kwa upande wako wewe mtazamaji na mfuatiliaji mzuri kabisa Bongo5 TV, unaweza uka drop comment yako hapo chini alafu ukatuambia nini unafikiria kwenye akili yako. Mimi naitwa Angel Masi, hii ni Bongo5 TV. Kwa story nyingine nyingi endelea kutufuatilia.